Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta, Mwika, tarehe 30 mwezi Oktoba mwaka wa Bwana wa 2024. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, Jimbo Katoliki la Moshi leo tunayo furaha kubwa sana, kwani sisi wana Moshi tukiwa bado katika kujifunza, kuelimishwa na kuishi sinodi ya kwanza katika jimbo letu la Moshi, na tena tukiwa katika mwezi wa Rozari Takatifu ambao pia ni mwezi wa kimisionari, Mwenyezi Mungu amependa kutuzawadisha zawadi mpya ya parokia mpya teule ya Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta hapa Mwika. Hii ni zawadi mpya na baraka mpya katika jimbo letu Katoliki Moshi na katika kanisa lote la Mungu, kwani kutangazwa kwa parokia mpya mahali popote ni ishara ya ukuaji na ukomavu wa imani ya Kikristo na ya Kikatoliki, na pia ukuaji katika makandokando mengine yote yanayozunguka ukuaji wa kweli katika imani ya Kikristo. Tumechagua parokia hii kuitwa teule. Tumechagua parokia hii teule ya hapa Tasha, hapa Mwika kuitwa parokia ya Mama Teresa wa Kalkuta kwa sababu Mama Teresa wa Kalkuta anazo fadhila na sifa nyingi na nzuri ambazo tungependa sana parokia hii na hata jimbo zima kuzipa nafasi na uzito wa pekee katika utendaji wetu wa kila siku wa kichungaji, uinjilishaji na umisionari. Hapo mwanzoni mwazizi wa parokia hii ambaye ni Baba Mheshimiwa sana Daktari Padre Pius Shao alikuwa ameipa jina la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, jina zuri sana. Lakini pia tukiangalia jimboni tunaona kuna parokia nyingi zenye jina hilo. Parokia ya Maili Sita ni ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili. Parokia teule ya Pasua ni ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili. Parokia ya Uru, sio Uru Mama, Kishumundu nayo inaitwa ni parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili. Na hivi kukwepa mchanganyiko na pia maadhimisho yanapofanyika ya watakatifu hao wanaosimamia parokia, jinsi ambavyo tunatamani pia yawe ni matukio, ni maadhimisho ya kijimbo, tunajaribu kuchukua majina mengine ambayo pia tunahitaji sana kuiga mifano yao katika jimbo letu. Na hivi katika tafakari zetu tulifikia hapo kumchagua Mama Mtakatifu Teresa wa Kalkuta kuwa msimamizi, mwombezi na mlinzi wa parokia hii mpya teule hapa Mwika. Mama huyu anazo sifa nyingi ambazo pia ni tamanio letu ziwe za kwetu kuanzia hapa, lakini pia kwa jimbo lote. Baadhi tu ya sifa za fadhila kuu za Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta ni hizi. Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta alikuwa na imani kuu kwa Mungu na kwa Yesu. Alikuwa na imani yenye kutisha. Alipodhamiria kwamba anasali na anapata kitu fulani, ilitokea kweli. Tena alipenda sana maisha ya sala na kuiamini sana nguvu ya sala. Tena alipenda na kuamini sana nguvu ya Ekaristi Takatifu na hasa misa takatifu na kumwabudu Yesu Ekaristi kwa muda mrefu kwa lengo na nia maalum. Alikuwa na upendo na huruma ya pekee.
Ya majitoleo kwa maskini na waliokuwa katika hali mbaya sana. Kwa mfano, alikuwa anawakusanya watu mahututi mjini na barabarani na kuwapeleka katika nyumba yake ili waweze kufa katika hali ya kibinadamu. Tena alikuwa na ujasiri na ukomavu wa pekee wa umisionari uliojengwa katika imani. Alikuwa na uthubutu wa pekee kuwaendea watu wote maskini katika nchi mbalimbali ulimwenguni, na hata pale alipokutana na pingamizi kubwa, kwa imani na sala na unyenyekevu wake alipita. Katika dunia tunayoishi sasa hivi, ambapo malimwengu na dunia vinaelekea kukua kwa kasi kubwa na kutawala dunia na hata kuwa na maelekeo ya pekee kabisa kulitawala kanisa, tunatamani sana parokia hii na jimbo letu zima la Moshi litoe uzito wa pekee katika kuishi sifa za Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta, hasa kuwa na imani kuu kwa Mungu na kwa Yesu. Tutambue daima kwamba Mungu anaweza, lakini pia tuwe wapenzi wa sala, tusiibiwe na malimwengu na dunia. Sisi tuwe tofauti, kutumia muda mrefu na kukaa na Yesu, hasa Yesu wa Ekaristi, na tukiwa na imani kubwa kwamba katika yeye tutapata ushindi. Tena tuwapende maskini wa aina zote, tuwe mikono ya Yesu kwao. Huruma ya ajabu ya Yesu ionekane kwetu tunapowaendea na kuwahudumia maskini, na hasa wale wanaoelekea kuachwa na watu. Tuwe na nguvu ya imani, kwa nguvu ya imani yetu kwa Mungu na kwa Yesu, tuwe na uthubutu, ujasiri wa umisionari. Twende tukahudumie maskini wa mbali na walio katika mazingira magumu kwa jina la Kristo. Na ni lazima uwepo wetu, huduma zetu na ushuhuda wetu wa imani uonyeshe tofauti katika ulimwengu tunaoishi, kama Mama Teresa alivyofanya. Lakini ndugu zangu wapendwa, pamoja na hamu yetu kubwa ya kuiga sifa na fadhila za Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta, kuna mambo muhimu ambayo kanisa linadai kabla parokia yoyote, kabla kigango chochote hakijatajwa kuwa parokia teule. Mambo hayo Mama Kanisa anayadai, na hakuna askofu yeyote atakayethubutu kutangaza kigango fulani kuwa ni parokia teule bila kuwa na sifa hizo zinazodaiwa na Mama Kanisa. Sifa hizo ni tano. Tunaomba tuzipitie. Sifa ya kwanza ni imani. Waamini wa eneo hili la Mwika wameonekana kuonyesha bidii ya pekee katika kuishi imani ya Kikristo, imani ya Kikatoliki kwa kiasi kikubwa sana. Si kwamba wamekamilika, yapo mapungufu pia kama yalivyo mahali pengine, lakini ni matamanio yetu mema kwamba kwa kuwa na mapadri wahudumu mahali hapa hapa, huduma takatifu za kila siku zitawasaidia kuwa waaminifu na wakakamavu zaidi katika imani yao. Sifa ya pili ni ya kijiografia. Sababu ya pili inahusu umbali kijiografia, yaani umbali uliopo kati ya parokia mama na parokia tajwa, yaani parokia Mwika. Sasa umbali kati ya parokia mama ambayo ni ya Mtakatifu Petro Claver Mengwe Na hapa tulipo ni kilomita 2.5-3. Lakini sababu kubwa sana, kubwa zaidi iliyotusukuma na kutushawishi tutaje kigango hiki kwa parokia ni sababu ya ongezeko la watu. Hapa kuna ongezeko kubwa la Wakristo, Wakristo wengi wema, Wakristo na Wakatoliki, na pia wanayo hamu ya pekee ya maendeleo ya kiroho na ya kimwili. Na hivi tumeona kwamba pamoja na kwamba kweli kijiografia sio mbali sana, lakini kwa sababu ya wingi wa watu ambapo pia ndani yao kuna wazee na watoto, tukaona ni vizuri tuwasogezee huduma za kiroho na za kichungaji karibu, ili wasikate tamaa na juhudi zao njema za kuendea utakatifu zisipungue. Sababu ya tatu ni uwepo wa mapadi wa kiroho. Hatuwezi kufungua parokia teule kama hatuna mapadi. Mapadi ndio walezi wakuu wa parokia. Kiukweli hata tunavyofahamu hatuna mapadi wa kutosha hapa jimboni. Kuna parokia zaidi ya 12 ambazo kuna padi mmoja tu. Lakini pamoja na hayo, tukitambua mambo yaliyoko hapa Mwika, jinsi watu walivyo na hamu ya kupenda matakatifu, tumeona ni vizuri kufunga mkanda, tufanye sadaka ya pekee na kuwaweka mapadi hapa. Na hivi leo tutawasimika mapadi wawili wa kudumu mahali hapa hapa, sio kuhudumiwa tena na mapadi wa kule Mengwe, lakini sasa itakuwa ni hapa hapa. Sababu ya nne ya kuthubutu kutaja kigango hiki cha Mwika kwa parokia teule ni uwezo wa kutegemeza kanisa kuanzia na parokia yenyewe. Majifunzo yetu juu ya watu wa hapa mahali umethibitisha kwamba wanao uwezo mkubwa kabisa wa kutegemeza parokia yao teule, lakini pia kutegemeza kanisa la jimbo, lakini pia kanisa la kitaifa na kanisa la kiulimwengu. Wanachohitaji ni kuzitumia nguvu zao za sasa hivi kuzidumisha, lakini pia kuziongeza. Sifa ya tano ni eneo. Hapa tulipo penye kanisa na nyumba ya mapadi tuliyoibariki leo, kuna eneo la eka 4, lakini pia kuna wanayo maeneo mengine karibu eka 1 katikati ya maeneo ya watu wengine. Kumbe hapa kuna matumaini makubwa sana, tukiwa tunatambua kwamba kuna sehemu nyingine tumetaja kigango kuwa parokia, lakini pale mahali ni eka 1 tu. Hapa wana 4 na bado nyingine kando kando ya hapa eka 1 na eka 1 au zaidi. Kwa kuanzia eka hizi au eneo hili linatosha kabisa kwa shughuli za parokia, na bado wakipenda wanaweza kujiongeza kwa kadiri watakavyojaliwa na Mungu. Na hivi ndugu zangu, katika hitimisho tunasema kwamba tumeunda parokia hii mpya teule ya Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta hapa Mwika, tukiwa na sababu nzuri na tena sababu msingi kabisa za kiinjili, za kikanisa na za kijamii. Ni sala yetu na matumaini yetu kwamba kuanzia tangu sasa parokia hii mpya teule ya Mama Teresa wa Kalkuta hapa Mwika itaanza taratibu kujiunda Kukua siku kwa siku hasa katika maisha ya kiroho, kujiunda siku kwa siku katika roho ya imani thabiti, sala, liturujia, maadili, umoja na nidhamu ya Kanisa Katoliki, na hatimaye kuchukua kabisa tabia na sura ya kanisa parokia ndani na nje. Kutokana na sababu hizo tulizozieleza hapo juu, sasa tukiwa tunakabidhi yote kabisa kwa Mungu Mwenyezi, kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kanisa, na kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu mlinzi na mwombezi wa Kanisa Katoliki, na kwa maombezi ya Watakatifu Petro na Paulo mtume, na kwa maombezi ya Mtakatifu Petro Claver, parokia msimamizi na mwombezi wa parokia mama wa kigango hiki, na kwa maombezi ya Mtakatifu Mama Teresa Kalkuta, na kwa maombezi ya malaika na watakatifu wote wa Mungu, tunataja na kuitangaza na kuizindua rasmi parokia mpya teule ya Mama Teresa Kalkuta hapa Mwika. Kwa tamko hilo, ina maana kwamba kigango hiki cha Mwika tumekiinua kuwa parokia teule ya Mtakatifu Mama Teresa Kalkuta Mwika. Kwa hiyo kuanzia tangu sasa hiki sio kigango tena, bali ni parokia teule ya Mtakatifu Mama Teresa Kalkuta Mwika. Bikira Maria mama wa Kanisa, Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili, Mtakatifu Yosefu msimamizi na mlinzi wa Kanisa Katoliki, Mtakatifu Peter Claver msimamizi na mwombezi wa parokia mama, Mtakatifu Mama Teresa Kalkuta, watakatifu malaika wote wa Mungu na watakatifu wote. Tusimame tuimbe wimbo wa kumshukuru Mungu.